Anatiwa Yasini hapa, anatiwa Nondo hapa, anatiwa Lamini Mwamnyeto, alafu golini Metacha. We labda uruke juu kama Shaolin Soka ile, uruke juu katue golini, lakini hizi hapa upiti. Kibwana, Yasini, Nondo, Mwamnyeto, Lamine Moro, Metacha kasimama. Tunaruhusu kesho Shaolin Soka, unapaa juu kwa juu unarukia.
Kesho unakaa.
Una wewe mfunge nani bwana? Wewe mfunge nani?
Sho
Kwa wale wazee, kwa wale wazee wakina Onyango miaka 48.
Hakuna kijiji kisiokuwa na wazee.
Miaka 48. Mimi yani kesho mimi naipiga pale, sinajua wale Onyango mbio ana wao ana.
Hakuna kijiji kisiokuwa na wazee.
Naipiga mimi namtuma Duma.
Mechi bado tayari.
Kesho mimi namtuma Duma tu.
Huyu alipanga kikosi hapa kala nne.
Mechi bado Mimi nakwambia mechi
Alipanga kikosi hapa kala nne.
Wapi kikosi?
Hakupanga kikosi, hakupanga kikosi.
Zamani hiyo.
Alipanga kikosi kala nne.
Zamani hiyo.
Sio zamani, hata sasa.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Hata mwaka huu.
Mwaka huu, mwaka gani?
Hata mwaka huu.
Ah, unakwambia Kwanza Beki mzee tumemwacha.
Kwani mwaka gani? Mwaka gani? Shimo la panya lizibwi kwa mkate.
Beki yule mzee tumemwacha.
Shimo la panya lizibwi kwa mkate, ubingwa uko pale pale.
Anataka mchanga sasa hivi. Wewe unatuambia beki kina ndani.
Kuna mchezaji mmoja kafunga Taifa Stars miaka 40.
Sema kesho tunaruhusu Shaolin Soka.
Kuna mzee gani Yule
Yanga au hayupo?
Sema nao.
Mchezaji wa miaka 40.
Huyu sisi hatuna shaka.
Washaanza kuumia tayari.
Hawa wameumia kweli.
Washaanza kuumia.
Ndio maana tunachoshukuru.
Washaanza kuumia.
Tunachoshukuru TFF wameruhusu kutembea ngani mtue golini.
Washaanza kuumia. Unataka mwaka mechi gani?
Miaka
Mechi gani?
Uzuri, yani uzuri TFF wameruhusu Shaolin Soka kutembea juu mtue golini.
Yule muuaji wa Stars mingapi? Tuambieni.
Ukuta umepigwa na Nondo Mwamnyeto na Lamine Moro, Yasini Kibwana
Pointi tatu zinazotakiwa.
Watapita
uruke juu kwa juu, labda uruke juu kwa juu,
Ndani hayuko
Watapita wapi pale?
unapita wapi?
Goli nane.
Goli nane.
Hizo goli nane unapita wapi?
Mwamnyeto goli nane.
Mwamnyeto hakuwa na mkoko, hakuwa na kulinda, hakuwa na support.
Nani?
Kwa sababu mzee
Mwamnyeto anamfunga wewe nane, ana Lamine Moro, ana Kibwana, ana Yasini, ana Metacha, unazungumza Unazungumza Mabeki alikuwa kibao.
Zile nne Lamine Moro alikuwa wapi? Zile nne Lamine Moro alikuwa wapi? Nne zile Lamine Moro alikuwa wapi?
Washaanza kuumia.
Kesho masaa yanahesabika.
Uzuri TFF wameruhusu mpae juu kwa juu mkatue goli.
Hapana, hapana.
Lakini pasi zenu zile, pasi zenu Kibwana hapa, Yasini, Nondo Mwamnyeto, Lamine Moro, Metacha, ona
Mpira wa vyungu kesho hamna baba.
Na yule mganga wa Malawi.
Unapita wapi?
Na yule mganga wa Malawi.
Unajua wewe
Kesho tunalisha biriani.
Na yule mganga wa Malawi.
Kavu maji jitegemee.
Yaani asili ya biriani, sambusa, chapati za maji zinaliwa Mombasa na Zanzibar.
Kesho tunalisha biriani maji ya kunywa
Asili ya biriani inaliwa Zanzibar na Mombasa.
Kesho atalishwa biriani maji ya kunywa jitegemee.
Watu laini. Pale dona inakuwa inaliwa
Dona, Chakula cha magereza hicho.
Dona. Wapi? Wewe
Inaliwa dona.
Tuambie matikiti sio dona.
Chakula cha magereza hicho.
Dona utakula wewe bwana wewe.
Biriani asili yake Mombasa na Zanzibar.
Wewe matikiti wapi Morogoro umemaliza?
Mabeki hawana.
Mbona Morogoro hamjaenda mwaka huu?
Tukutane kesho
Mkaibe matikiti.
Masaa yanahesabika.
Nyinyi kazi yenu kuiba matikiti.
Pointi 26 hizo.
Kazi zenu kuiba matikiti.
Pointi 26
Sio dona. Dona mtatolea wapi?
Hiyo ndio shughuli yao. Hiyo ndio shughuli yao.
Kuiba matikiti sio kula dona.
Tatu tunadaka kule kwa Kesho tunaondoka na pointi tatu nyingine.
Nyinyi matikiti ya watu ndio kazi yenu.
Sisi
Mashabiki milioni 48.
Hatufungwi tena na Simba.
Mashabiki milioni 48.
Sema utapunguza idadi ya magoli. Sio utafungwa.
Magoli gani?
Sema utapunguza. Zile nne.
Usije ukasema umehujumiwa. Maana ndio mnapokimbilia wao wamenunua mechi.
Msiandae kesi.
Wapi?
Watu wameanza kupiga
Na Na wamesema simu za wachezaji wanazo.
Nani
Tuomba tuwapunguze idadi.
Simu nazo.
Mngetuomba tupunguze idadi zile 4G. Angalau tuwapige tatu.
Ule ukuta nyuma ukipenya sijui.
Baba wewe.
Yule mbana
Shimo la panya lizibwi kwa mkate.
Ukuta sio
Shimo la panya lizibwi kwa mkate.
Mwambieni kabisa, mpeni salamu.
Wewe wachezaji wazee.
Mapema.
Yule
Safari na wazee baba.
Mechi ya juzi tayari miguu mimba. Mechi ya juzi miguu mimba tayari.
Mimi naomba nimuulize.
Meno mabovu ya tumeshang'oa, angalia tuliko sasa. Meno mabovu.
Kuna muuaji wa Stars ana miaka mingapi?
Sasa wewe chama kumia tu unalalamika.
Kuna timu unamtegemea Chama.
Mechi itachezaje?
Kagoma Zambia unalialia.
Na ndio kujiamini kwenu huko ndio chakula nyingi sasa.
Unalialia.
Wanamtegemea Chama.
Unalialia. Yaani mpaka muda huu timu isiyofungwa duniani Yanga Afrika.
Basi ndio basi.
Barcelona kafungwa, Man City kafungwa, Liverpool kafungwa.
Hebu sema.
Wewe Yanga Afrika kakutana na mnyama.
Peke yake hajafungwa kwenye ligi zote Mnyama
Kakutana na mnyama. Kakutana na mnyama. Wewe Yanga hajafungwa, kakutana na mnyama.
Unasikia?
Mpaka sasa hivi
Mnyama yuko wapi bwana?
Hawa mpaka kuongea.
Mnyama yupo.
hajafungwa, hajafungwa. Kafungwa hadi Barcelona.
Sema hajapoteza mechi.
Kafungwa Bayern.
Kaka, sema hajapoteza mechi. Tufundishe mpaka kuongea nyie. Nyinyi kufungwa mmefungwa goli mbili.
Habari wanayo.
Mmefungwa goli mbili, sema hamjapoteza mechi.
Watuombe tuwatunzie heshima.
Mpaka Kiswahili tuwafundishe.
Wewe umekutana na mpira gwaride.
Oh, Chama hayupo. Chama hayupo.
Mpaka tu
Umekuta anapiga gwaride, oh Chama hayupo.
Unalalamika visingizio.
Sasa unaishi kwa Chama.
Kila timu ina watu.
Wewe unaishi kwa Chama.
Kila timu ina watu.
Yaani mpaka hapo 3-0 tayari
Wewe unaishi kwa Chama.
Kila timu ina watu.
Wewe umekuta
mshakufa.
Mtuombe tuwatunzie heshima.
anapiga gwaride, oh Chama hayupo.
Safari hii baba hizi tutapunguza zile 4G.
Unaishi kwa Chama.
Bwana, mambo vipi kaka?
Hauna maneno. Swali niambie mwanetu.
Uko poa? Ishu vipi?
Kama ligado.
Bwana, tunaelekea kwenye mchezo wa kesho, Yanga mwenyeji dhidi ya Simba, Simba akitetea taji hili na Yanga akiwa yuko katika nafasi nzuri pale katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Yanga safari hii inaonekana ipo vizuri. Unautazamaje mchezo huo kama shabiki wa Yanga?
Kwanza kwa jina naitwa Jacob Mkandawile alimaarufu Jeko. Kwa kuelekea mechi ya kesho ya Simba na Yanga, kwa upande wa Yanga itakuwa mechi nzuri kwa sababu kwanza Yanga wamemuingiza kocha mpya Cedric Kaze ambayo mifumo yake inaendana na Kibarcelona, inaendana na Pep Guardiola. Alafu ina wachezaji wengi waliokuwa wapi, alafu bora kwa sababu ina mtu Lesapong, ina midfield hapa Mukoko ambaye sasa hivi kabadilishiwa jina anaitwa TANESCO, na shule ya TANESCO inafahamika kwamba kazi yao kuzima ili kuwe na giza. Kwa hiyo unaona kama kuelekea mechi ya kesho Yanga inaibuka na ushindi.
Na pengine labda ni ushindi wa goli ngapi kwa mtazamo wako na namna unavyokiangalia kikosi?
Kwa namna Yanga ilivyo kesho, Simba anakufa goli mbili, goli mbili kwa bila. Goli moja anapiga mzoa mabichwa Sapongu, Michael Sapongu anapiga mzoa mabichwa Michael Sapongu. Na ndio maana ukitazama Yanga ili kuonesha ubora, ili kuonesha kwamba kuelekea mechi ya kesho Yanga ni bora kuliko Simba, mpaka muda huu ni timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja. Simba huyo ambao watu wanamzungumzia kwamba ni bora, ana wachezaji waliokuwa bora, kaishapoteza michezo miwili, kasulu mchezo mmoja. Kwa hiyo kuelekea mechi ya kesho Yanga ndio bora kuliko Simba kwa sababu mpaka muda huu hajapoteza mechi yoyote.
Kwa upande wako wewe shabiki wa Simba, unautazamaje mchezo wa kesho ikiwa Yanga hajapoteza mchezo na kama ulivyomsikia shabiki wa Yanga akijinasibu, na pengine labda una uhakika gani wa kuibuka na ushindi hapo kesho?
Kwanza kwa majina anaitwa Kipala Mdemu almaarufu kama KP, mtoto wa Ifakara Morogoro. Labda niseme kwanza kitu kimoja. Kitu cha uhakika. Kwanza shimo la panya lizibwi kwa mkate. Kupoteza mechi mbili haisababishi jambo lolote kuhusu sherehe za Simba kusherehekea ubingwa kwa mara ya 4 msimu huu. Tuna kikosi bora, timu yetu iko sawa. Kupoteza mechi mbili kulikuwa na sababu za kiufundi na technical bench ilikuwa na shida, kulikuwa na meno mawili mabovu ya tafuni, tumeng'oa yale meno. Kwa hiyo technical bench iko bie, kikosi kiko bie, so timu yake itakuwa sawa siku ya kesho. Labda waombe tuwatunzie heshima, baada zile 4G tuwapige goli 3.
Na labda hapo unaweka upande wako unautazamaje mchezo wa kesho na jina lako nani?
Mimi kwanza kwa jina naitwa Sona Jeyara. Mimi kwa mtazamo wangu, kwanza Yanga wajiandae kisaikolojia. Kwa sababu baada ya Ipe kuondoka kuna Ipe mwingine alokuja. Baada ya mechi 8 ndo ana goli 2. Alafu waelewe kitu cha pili kwamba katika forward, yani katika ligi kuu Simba ndio ina forward kali kuliko timu yoyote ile Tanzania hii. Sawa? Hilo waje watumie akili sana. Alafu kitu cha pili, kitu cha tatu, wakati Costi anakufa goli 8, huyo Bakari Mwamnyeto wanaosema Sui Nondo alikuwemo kwenye hiko kikosi. Sawa? Na wakafa goli 8. Simba hatutishwi na panya. Sisi tunaweza kunguruma sehemu yoyote. Wewe ushawahi kumuona chura anatembea kwenye lami? Lakini Mikumi ukipita Simba anakatiza kila sehemu kwenye lami kaka.
Mabasi yanasimama.
Sisi hatupati shida na Yanga. Yanga tumewapunguzia sana goli hizi.
3.
Tena wamwambie yule mbanapua wao yule sijui Nugazi sijui nani yule, wampe salamu. Hizo salamu zinamrudia yeye. Mimi yangu machache tu ndo haya.
Kero, acha zifike. Asante sana. Bana, kaka wewe kwa upande wako ni unautazamaje mchezo wa kesho wa derby wa Yanga na Simba?
Mimi naitwa Omari Ramadhani Pazi, mwanachama wa Yanga. Mpira kesho sisi mapema watu tunamaliza mpira. Simba bwana uwezo wa kuifunga Yanga sasa hivi hana. Wachezaji wazee. Wachezaji juzi tu mechi ya juzi basi wote miguu mimba. Umeona bwana? Sisi hatutaki kuongea sana, sisi mchezo mapema tunamaliza. Sisi tunawapiga tatu waende nyumbani wakapumzike pale wakagombane na mo wao yule anawapa msaada kila siku. Basi na pale tena mkata hela tena hakuna. Umeona bwana, wakaombe tena msaada sehemu nyingine. Sisi kesho tunamaliza wakagombane na yule kocha wamfukuze. Sisi tunawagombanisha kesho wakafukuzane tena vizuri. Maana wale washamfukuza yule kocha magolikipa kama yeye ndo anadaka golini, kumbe anadaka Aishi Manula. Sasa sisi kesho ndo tunagombanisha timu inasambaratika. Wale uwezo wa kutufunga sasa wale hawana. Sisi ndo tunawafundisha kesho mpira wale.
Wajue mpira wa Bongo ukoje.
Mama, naona hapo unanunua jezi ya Simba. Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba. Mambo za saizi, shikamoo.
Sisi hatuombi omba wao wenyewe.
Waoje tao. Waoje.